Sisi ni wanadiplomasia, lakini tunalazimika kujenga majengo na kusimamia ujenzi, na tulisaidiwa na wenzetu wa utumishi kupewa wahandisi, lakini ilibainika kwamba kuna tatizo. Wanaohitajika sio wahandisi, wanaohitajika ni watu wanaojua biashara ya nyumba na majengo, sio tu nchini, duniani kote. Kwa sababu ukimchukua mtu anayejua kuweka paa vizuri, wakati huo unataka kufanya biashara ya nyumba ya jengo pale Kinshasa, huyo mtu hatakusaidia. Kwa hiyo tumekubaliana sasa kwamba maarifa na ujuzi tutakaoomba kutoka serikalini uwe ni watu wanaojua real estate business duniani, kwa sababu tuna viwanja na majengo 109 dunia nzima. Ni utajiri mkubwa sana na lazima utupe manufaa. Kwa uwekezaji na aina ya uwekezaji na ubia lazima uwe utokane na ujuzi na utaalamu katika biashara hiyo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kupitia ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi tumepewa msaada huo, na kuna kamati maalum na kuna kampuni ambayo itapewa kazi, ambayo ndo kazi yake hiyo, kufanya uchambuzi wa kila kiwanja, kila jengo tulilonalo duniani na linaweza kutuingizia pesa kwa namna gani na uwekezaji wa namna gani unahitajika. Mheshimiwa Spika, na hii ni kutokana na waheshimiwa bunge hapo wamezungumza kwamba kwa kweli ni wako sahihi. Hali ya baadhi ya majengo yetu haiendani na heshima ya nchi yetu. Na hilo lazima tulibadilishe kabisa. Mtu ambaye hajafika Tanzania akienda Washington DC pale kwenye ubalozi wetu, ile ndiyo Tanzania. Kwa hiyo akiingia mapokezi, lazima taswira ya nchi yetu ionekane pale mapokezi. Kwa hiyo kama panavuja, kama furniture zimechakaa, ile ndio sura ya nchi anaipata. Kwa hiyo tumekubaliana tubadilishe hiyo hali. Mheshimiwa Spika, kwa mwezi sisi sasa hivi, zamani kwa mwaka tunatumia shilingi bilioni 29 kulipa pango kwenye balozi zetu na kwenye ofisi za ubalozi, bilioni 29.6 kwa mwaka. Sasa katika viwanja vyote tulivyo navyo ambavyo tunataka kuweka vitega uchumi, tukipata shilingi bilioni 692 kwa ajili ya huo uwekezaji, mapato tutakayoyapata ni shilingi bilioni 36.3. Naomba nirudie, tukiweza kupata shilingi bilioni 692 kufanya uwekezaji, tutapata mapato kila mwezi kutokana na pango shilingi bilioni 36. Manake ni zaidi ya tunazolipa sasa hivi kwa pango. Na kuna maeneo mengine, Mheshimiwa Spika, ambapo hata ile kodi ya mwezi ingeweza kuwa mortgage, na baada ya miaka 20 ile jengo linakuwa la kwenu kama alivyosema Mheshimiwa Wakili Tadayo pale. Kwa hiyo tumependekeza na tumekubaliwa na italetwa nadhani mabadiliko kwamba badala ya kulipa kodi, ile kodi ndio iwe mortgage na ile jengo baadaye unalimiliki wewe, kuliko kulipa kodi kwa hela hiyo hiyo ambayo ungelipa mortgage. Kwa hiyo hilo linaendelea na tunashukuru sana serikali kwa kuturuhusu kuingia katika utaratibu huo mpya ambao utatusaidia sasa tuwe na majengo na maofisi na nyumba ambazo zinaendana na hadhi na heshima ya nchi yetu. Kwa kilio cha waheshimiwa wabunge tumekipokea na wako sahihi kabisa. Mheshimiwa, na hili la sekta binafsi, na tumeanza na wenzetu wa NSSF kama washirika wetu angalau kwa sehemu mbili, Kinshasa na Nairobi, na tunazungumza kuhusu Kampala vile vile. Kwa hiyo inawezekana tukafanya nao katika maeneo mbalimbali ili tuweze kumaliza hili jambo. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kusema kwamba, na kama nilivyosema katika hotuba yetu, kwamba kila nchi ina kiwango cha tofauti cha ushawishi. Ushawishi ndio unawawezesha mpate mnayoyataka. Naomba nirudie. Ushawishi ndio unawawezesha mpate mnayoyataka. Sasa nyenzo za ushawishi ziko nyingi. Nyenzo ya kwanza ni umahiri wa wanadiplomasia wenu. Uwezo na maarifa yao na vitendea kazi vyao. Lazima muwe na utaratibu wa kupata wanadiplomasia mahiri ili waweze kutetea maslahi ya nchi.
Nyenzo nyingine ya ushawishi ni misimamo sahihi kwenye mambo sahihi. Na moja ya urithi wa nchi yetu sisi kiasi kwamba tunaheshimika mpaka sasa ni hayo mawili. Tulikuwa na historia ya wanadiplomasia mahiri, lakini pia tuna historia ya misimamo sahihi katika mambo sahihi. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ni kwamba turudi kule ambapo nchi yetu ilikuwa inasikilizwa, inaheshimika, inasifika na inapata inayoyataka. Kwa maana hiyo lazima turudi kwenye kujenga wanadiplomasia mahiri na kuwawezesha kufanya hiyo kazi, lakini turudi kwenye kusimamia mambo sahihi katika jumuiya ya kimataifa. Na hiyo kazi, Mheshimiwa Spika, ndio mwanzo huu, na tunashukuru sana kwamba bunge lako liko pamoja na sisi katika mwelekeo huo. Na mambo tunayoyataka wote tunayajua ambayo yanahitaji ushawishi. Uwekezaji, nchi zinashindana kuvutia uwekezaji. Misaada na mikopo, nchi zinashindana kuvutia misaada na mikopo. Fursa za ajira kwa Watanzania nje, na vile vile biashara, masoko. Sisi nchi tunazopakana tunazalisha bidhaa zinazofanana na masoko tunayagombania huko duniani. Wanadiplomasia na umahiri wa diplomasia yetu unaweza kutusaidia kufungua masoko ya bidhaa ambazo tunaziuza. Nitatoa mfano mimi, nchi ya India inanunua sana mbaazi. Lindi na Mtwara wanalima mbaazi na mikoa mingine. India inatoa kwota ya mbaazi kwamba kila mwaka, kwa sababu kule pia wanalima, kuna kiwango inachoruhusu cha mbaazi kutoka nje kuuzwa mle nchini, na ukiingia kwenye lile soko bei ni kubwa. Kilichotokea ni kwamba kutokana na ushawishi wa diplomasia ya Tanzania kiongozwa na rais wetu, badala ya kuuza tani 50,000 kwa mwaka, mnapewa mpaka tani 200,000, 250,000, 300,000. Na hayo ndiyo yaliyotokea. Tafsiri yake ni nini? Kutokana na ushawishi wa diplomasia, bei ya mbaazi inakuwa kubwa kwa sababu soko lipo. Kwa hiyo nimalize kwa kusema, Mheshimiwa Spika, wizara yetu hii na diplomasia ya Tanzania ina mchango kwenye kila eneo la maisha na ustawi wa nchi yetu, kuanzia ulinzi na usalama, na kuanzia sisi wote wa Tanzania tunaposafiri nje tunawezeshwaje kwa urahisi wa kusafiri. Kama nchi yenu inaheshimika, kama nchi yenu inaaminika, ni rahisi hata ninyi wa Tanzania mmoja mmoja huko duniani kupata fursa na kusifika na kuheshimika. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba nimalize kwa kushukuru waheshimiwa bunge kwa mchango, na niseme kwamba kazi hii tumepewa na tutaifanya kwa weledi na maarifa makubwa, kwa sababu kazi hii tunaipenda, na waheshimiwa nilionao pale kuanzia makatibu wakuu na management nzima na mabalozi wetu huko duniani wanaipenda na wanaifanya kwa maarifa na weledi mkubwa, na napenda kwa kweli nitoe pongezi na shukurani mahususi kwa mabalozi wetu walioko nje ya Tanzania kwa kuifanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.